Tatizo mtoto. Hii Dinyo imetoka wapi? Hamna mtu anajua. Kwa hiyo Dinyo pia, Privadinho ni mtu pia ni mtu wa Kilimanjaro. Na mmemuona Warombo kama mnavyoona ni weupe. Kwa hiyo mimi jamani niwaambie tu Wachaga tumezoeleka kurudi nyumbani mwezi wa 12. Hiyo ni nature. Na mnajua tukiamua kurudi nyumbani mji unakuwa hauna foleni, magari inakuwa kama ni kuna mwangu da. Kwa hiyo pengine hii tarehe 7 kukaa kuna mwangwi mwingine tena da. Kwa hiyo sisi tunawaambia mbali na kwamba tutarudi mwezi wa 12, tunaenda kwanza kufanya checking kidogo hii tarehe 7 pale Kiliwonders, tutakuwepo wote watu ambao kidogo tumejitahidi kufanya kitu Tanzania, wengine wanajulikana sana, wengine kidogo, wote tutakutana pale. Lakini ni kitu kizuri Kiliwonders wanafanya kwa sababu Moshi ilikuwa yani inasifika kwa ulevi.
Peke yake.
Yaani ukiambia ni Mchaga unakunywa nini? Unakunywa soda. Unakunywa soda na ni Mchaga, yani mtu hawezi kukuelewa, ni ugomvi. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba Wachaga ni walevi inaenda kupungua sasa. Kidogo baa zipungue, tuwe na academy sasa. Au bar academy, academy bar. Au labda kila bar iwe na academy. Ili kuwe kidogo mtu aseme unaenda bar, unaenda academy, kutoka unaingia bar. Watakuja wengi. Maana yenyewe ni ngumu. Unasema tu na hiyo mpira nikicheza napata nini? Unasema mtu watu 12 unagombania mpira mmoja. Ugomvi na hatujagombana. Inakuwa ni ngumu. Lakini tumeona kuna mfano wa watu tayari wameshaanza kufanikiwa kupitia mpira. Kwa hiyo wana Kilimanjaro tunawakaribisha sana. Tuje tuungane kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja. Lakini sio tu kaskazini, tuna marafiki wengi ambao sio Wachaga. Twendeni jamani, mkaone hata Moshi palivyo. Mkaone sehemu. Unajua unaweza ukafa hujafika Moshi. Utachoma. Jitahidi usife kabla hujafika Moshi. Utanishukuru baadaye. Baada ya kusema haya, mimi sina lolote la kusema zaidi ya hapo, maana mimi biashara yangu ni ya vituko. Sina nachoweza. Mmeongea vitu vyote. Nawakaribisha tu jamani. Karibuni sana. Lakini nimeona eti nani? Unajua watu ndio wamekuja kugundua kwamba Salim Kikeke ni Mchaga.
Baada ya kuchukua fomu.
Kutokea Uingereza, maisha kuna leo na kesho jamani. Kutokea Uingereza mpaka Moshi vijijini. Tuheshimu watu. Anaenda kuwaomba kunyenyekea wale wazee pale. Mwambie wewe ni wa kwa nani? Atawaeleza wale wazee jamani. Lakini Salim Kikeke pia tunamkaribisha, ni mdau wa michezo, lakini pia kaskazini ni nyumbani kwake. Akiwa kama mbunge mtarajiwa wa Moshi vijijini. Lakini kabla ya wajumbe hapo wanasema kwa nini? Kwa hiyo tunawakaribisha wote jamani. Inshallah, alhamdulillah. Bismillah.